Hawa vipi hawa? Vipi? Nilipaswa nianze nao Waboya kwa sababu hii kazi sio rahisi. Tunatembea barabarani usiku kucha, tunaishi kwa mashaka. Unaona kila aliyepanda hapa anamsema rais, anamsema IGP, anamsema mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ugomvi wetu sisi hatupigani nao maskari wadogo, tunapigana na baba zao na hatuogopi kwa ajili yenu nyie. Sasa narudi kwenu nyie wananchi, napiga piga makofi, mjipigie na nyie makofi nikiwachana mistari. Nyie mnafanya maisha ya nchi yanakuwa mabaya. Tumeibiwaje kura vitongoji vyote? Tumeibiwaje kura mitaa yote? Tumeibiwaje kura vijiji vyote? Ni kwa sababu ya uoga. Dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. Nyie mnasababisha maisha yetu yanakuwa magumu. Na mnatuliza, oh Mheshimiwa Lema, nyie Chadema mnafanyaje? Tuko nyuma yenu, usikae nyuma yangu. Nyuma yangu unafanya nini wewe? Tukae mbele wote, tutafuta nchi salama. Kuna wanaume hapa wanasikiliza mikutano kuu. Mama, kama mume wako anasikilizia mkutano nyuma ya kanisa, anamwogopa mtendaji, anamwogopa OCD, anamwogopa DC, ukienda nyumbani mpe kanga. Nchi hii inaumizwa na uoga. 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 Lissu yuko mahakamani jela kwa kosa la kuonewa. Ameonewa kabisa, amekamatwa Mbinga, tulikuwa naye. Wamepiga mabomu mengi polisi. Mimi vijana wa Mbinga wakanibeba wakanikimbiza. Nikajua Mungu wangu hapa ndo nimetekwa hapa mimi leo. Lissu juzi alikuwa anaanza mgomo wa chakula. Lissu ni kilema, kapigwa risasi nyingi, amechana tumbo mara 25. Amelazwa hospitali miaka 4. Amekuja ana mguu mmoja mfupi, amejaa chuma kila mahali, akipita airport analia, utafikia amebeba reli. Lakini bado amekuja anachechemea, anapigania mabadiliko. Kapigwa risasi, ametibiwa miaka 4, amerudi anaendelea. Alafu juzi yuko magereza, kesi yake inachezewa, anaona nje huku wananchi amchukue hatua, anatangaza kwamba taanza mgomo wa kutokula. Maana yake ni kwamba bora nife kuliko niendelee hivi. Wananchi mmesikia? Mmebaki nje, wala msijali, kazi yenu kushangilia mpira Simba na Yanga. Nani karoga nchi? Nani karoga? Kwamba nchi hii ushabiki wa Simba na Yanga una maana kubwa kuliko ushabiki wa maisha yenu. Leo Bukoba hapo hospitali anaweza akafa mgonjwa kwa uzembe wa madaktari, hamtapiga kelele. Lakini mama akinunua goli la Simba mnakaa kijiweni kujadili mama, mama, mama yenu huyo. Nyie ndio mnatuletea usiku. Nyie. Leo nimemwambia katibu mkuu, naomba katibu mkuu, mna wasiwasi, kuna chakula tunakula wa Tanzania ambacho kimefanya tumekuwa maduanzi. Haiwezekani. Polisi hawa mishahara yao kwa mwaka, huyu aliyekuja kunilinda mimi hapa, mshahara wake kwa mwaka hujai milioni 8. Wanaishi maisha magumu, wanateswa, lakini tumenyimwa viwanja mjini, tumeletwa huku eti kwa sababu tusipate nyombi. Na hii hapa nyombi sasa. Polisi nisikilizeni kwa makini sana. Kuweni watu wema, kuweni watu wema. Ni bora mateso na dhamiri.
Walk. Kazi yenu ni kazi ya thamani ya utukufu. Lindeni wa utukufu kwa kukataa amri za kipuuzi. Mnatuangalia kama majambazi wakati tunapigania mishahara yenu. Mnatuangalia kama wahalifu wakati tunapigania maslahi na ustawi wa nchi hii. Sasa watu wa Kagera, naomba mnisikize kwa makini sana, kwa makini sana. Kwa nini tunataka tume huru ya uchaguzi? Naomba ule mzigo wangu, naomba watu watano nimalizie. Sasa hapo mtaonaje? Mama.